Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa 2GETHER Online, ndio tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize pamoja na msanii wake aliyekuwa msanii wake Anjella. Harmonize bana, baada ya kuwa ameona sasa hivi Anjella sio msanii wake tena, hana umuhimu wowote. Ndio maana hata pia kwenye page ya Anjella kuna baadhi ya mashabiki walienda kumwambia kwamba kwa sababu asivyo wewe sio msanii tena wa Harmonize, asivyo tena haupo pale, haupo tena Konde Gang, basi tunaanza kuunfollow. Umeona? Kwa hiyo mashabiki pia walianza wakisema kwamba wewe ushatoka pale kwetu, hatuna biashara na wewe tena, hauna umuhimu wowote kwetu, kwa hiyo haina haja tuendelee kukufollow, ni bora tukakupiga chini. Lakini wataalamu wanakuambia kwamba hizo ni akili ndogo sana. Unapofikia hatua unamfollow mtu ambaye eti kisa tu katoka sehemu fulani, basi unakuwa hauko vizuri. Sasa Harmonize bana, yeye baada ya kuona rasmi Anjella hayupo naye tena, alikuwa ni kijana ambaye alikuwa na wasanii wengi. Kipindi cha nyuma tukizungumzia record label ambazo zilikuwa zinafanya vizuri kwa East Africa, basi Konde Gang lazima itajwe, kwa sababu ilikuwa pia ni miongoni mwa record label ambazo zilikuwa zina wasanii wengi wa kutosha. Kulikuwa na Anjella, kulikuwa na Ibra, kulikuwa na Killy, kulikuwa na Cheed, lakini vile vile Country Boy, Country Wizzy alikuwa pale. Kwa hiyo almost wasanii watano ambao walikuwa signed, lakini ukimweka na bosi walikuwa ni yes wasanii watano, lakini ukiweka na bosi wanakuwa wasanii sita. Leo hii record label imekwisha, wasanii wanne hawapo na wamebakia wawili. Namzungumzia CEO mwenyewe Harmonize pamoja na Ibra. Kwa hiyo unaona kabisa mambo yamezidi kubadilika kweli kweli, badala ya kupiga step kwenda mbele wamepiga step kurudi nyuma. Record label inapotoa watu inabidi ingiza watu wengine pia, na wanapotoka wale watu wengine inabidi watoke kiroho safi, sio kwamba watoke kwa mabifu vitu kama hivyo, maanake wanakuwa wanaharibu brandi. Brandi huwa haijengwi kwa hivyo. Sasa Harmonize alichokiamua, ameona basi sio case, kwa sababu asivyo wewe sio msanii wangu, ameamua kumunfollow huyu dada, yaani kuanzia leo sitaki nikuone na sitaki nione taarifa zako zozote zile, kila mtu na maisha yake. Na of course amefanya hilo na amefanikiwa. Naamini sasa hatakuwa anaziona taarifa za kwake Anjella. Na Anjella yeye kwa upande wake ameona siwezi kufanya hicho kitu, siwezi kukunfollow kwa sababu mimi wewe ni kama vile kumbukumbu kwangu, ulinisaidia ukanitambulisha nikajulikana kwa watu na maisha mengine kama hayo. Lakini Harmonize bana, yeye hata alipotoka kwa Mondi alifanya vivyo hivyo, aliweza kumunfollow vitu kama hivyo. Lakini Diamond kwake yeye alibaki akiwa amemfollow Diamond Platnumz, yeye alibaki amemfollow Diamond, yeye alibaki amemfollow mshikaji, lakini yeye mwamba aliona isiwe kesi akabidi ampige chini. Lakini siku zilivyoenda kwa mbele kule alikuja akamfollow tena, tena akaja akaunfollow, yani huwa yuko hivyo. Lakini mpaka sasa hivi kutoka page yake ya Instagram ukiangalia kwenye following watu ambao wamewafollow, Diamond hayumo. Diamond hayumo. Kwa hiyo Harmonize yeye masuala ya kuunfollow ni kawaida sana. Hata ukimwangalia nani H Baba pia alimunfollow. Yeye ni kawaida sana kuunfollow watu kama akishazingwana nao, ni kawaida, ni sehemu yake ya maisha, Konde Boy. Lakini Mondi hizo mambo yeye akakwambia tukishajuana tumejuana, tukishajuana tumejuana, na kuunfollow wewe inakuwa haisaidii chochote kwa sababu tunafahamiana tu, yani haina shida. Umeona sasa baada ya Harmonize kuwa amemunfollow, kuna page moja hapo kama imechukua hiyo taarifa na ikaja ikaposti, wakaanza kujadili kidogo mawili matatu hapa, wakijaribu kushare kwa nini Harmonize anafanya hivi, kwani shida ni nini, yule si ni msanii wake, kwani inasaidia nini ukimunfollow? Si unamfahamu lakini ulikuwa na msanii anaitwa Anjella, kwa nini ufanye hivyo? Wasa kwamba lakini bado Anjella yeye kamfollow, Harmonize yeye kashachukua maamuzi magumu. Wasa kwamba alafu huwa anajifanya mwema huyu, hanaga kifua, ana roho ya kike sana, anawahi kukasirika na kujikataa mapema mno. Wasa kwamba sasa hapo tunajua wa kike ni yupi. Anjella ana roho ya kiume ndio maana hajamunfollow, lakini Harmonize ana moyo wa kike ndio maana ameamua kumunfollow mapema. Wasema unashangaa hilo Manara, mara utasikia Anjella akamblock Harmonize, kavalishwa pete na Lavalava. Wasema kwani huyo unayempiga picha Harmonize halipwi au mbona picha zinatoka vibaya jamani? Yaani mimi ninatoa pesa yangu afu nipige picha zitoke hivi.
na tutafikishana mbali aisee. Siwezi kukubali hata siku moja huu ujinga kwamba picha zimetoka mbaya ambazo kapigwa Harmonize, na anasema kwamba huyu hapa hawezi kukubali picha zitoke vibaya kiasi hiki alafu eti akulipe pesa yake. Kicho kitu akwambia never, usahau kabisa, hawezi kufanya ujinga kulipe pesa wakati picha zimetoka vibaya kiasi hiki. Unasema kwamba shida kwani iko wapi jamani? Hana biashara naye tena, akae na picha zake za nini? Akae amemfollow wa nini? Unasema ila huyu Harmonize ni bora asiwe anavaa nguo nyeupe, maana ana sura ngumu sana kama. Wasema jamani, natafuta mtu wa kunioa. Wasema sura mbovu, ila wa Makonde jamani ni wabaya, yaani hakuna mwanamume mzuri wa Kimakonde hata mmoja. Wasema ukweli nikwambie, Makonde ana roho mbaya sana, ndio hicho tunachokijua mimi. Kajala anakufosije utoe mimba? Big man Harmonize, Big man Harmonize vizuri sana. Wasema kwamba du, kazi yenu ni ngumu sana kwa kweli. Unasema kwamba Konde kazingua hapo, huyu atabaki kuwa maskini, maskini akitoboa utasikia oh, ni msanii wangu, lakini sasa hivi ameamua kumwunfollow wakati haina maana yoyote kufikia mpaka tu unamwunfollow msanii wako, haisaidii chochote kwa sababu mnafahamiana tu. Unasema mbwai mbwai tu, kama mbwai na iwe kama mbwai na iwe mbwai, vita ni vita mra. Jeshi safi sana, umeupiga mwingi kweli. Wasema walikosana nini jamani? Nimenunua simu leo, naombeni mniambie chanzo cha Anjella na Harmonize kukosana, maana mimi sikuwepo Insta na simu nimeipata leo. Wasema kama jamani, mzaifu sana, ana roho ya kike. Diamond ana hasira. Mbona Diamond hana hasira ya hivyo? Na Diamond hajamfollow mpaka leo, hajamwanifollow mpaka leo. Yeye Harmonize bado yupo kwa Mondi, lakini yeye kidogo tu anawanifollow wasanii wake. Sasa ndo nini jamani? Sio vizuri Harmonize, acha roho ya hivyo, hiyo roho ni ya kike, mwanaume hawagi na roho ya hivyo jamani. Sio vizuri. Fanya. Okay. Kwa sababu kwamba hapa Harmonize anazidi kuonyesha madhaifu yake, ni bora ange focus tu na vitu vingine, na mambo ya kuunfollow watu sio mazuri, angeachana nayo tu jamani, kwani shida iko wapi? Mbona nikawa jamani bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako chini sasa nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly na kazi yangu kusogezea taarifa zote ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii.